بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na majlisi yetu ya pili katika kunasihiana na kuelekezana juu ya jambo la utafutaji wa ilmu. Katika majlisi yetu ya jana tuligusia suala la fadla, yani ubora wa kuitafuta ilmu na fadla wanaoipata wenye kujishughulisha na utafutaji wa ilmu. Na mlango huu ni mpana sana kama nilivyoeleza katika darasa ya jana au katika majlisi ya jana, lakini tumetosheka na machache yale ambayo tumeelezwa kupitia Al-Qur'an Al-Karim, kitabu Rabbina, na sunnatu nabiyina sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo nataka kuzungumzia kuhusiana na hadithi aliyoitaja al-Imam Ibn Majah katika sunani yake kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, الصحابي الجليل خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث خدمه 10 سنين فرضي الله عنه وأرضاه. حديث أنس بن مالك رضي الله عنه ambayo ameitaja Imam Ibn Majah na wakaisahihisha wanawachuoni wa hadithi kwa sababu ya mkusanyiko wa njia zake, kwa lafdhi linalosema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu, ni faradhi ya lazima juu ya kila Muislamu. Hadithi hii imekuja kwa tamko hili, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Lakini kuna baadhi ya musannifin waliokuja kutunga baadaye, kutunga vitabu wakakusanya hadithi wakaongeza neno wa muslima, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslima, kana kwamba lafdhi hili nalo liko katika hadithi. Al-Imam al-Hafidh As-Sakhawi rahimahullahu ta'ala alitanabahisha jambo hili akasema, qad alhaqa ba'd al-musannifin bi akhir hadha al-hadith wa muslima وليس لها ذكر في شيء من طرقه وإن كان معناها صحيحا. Al-Hafidh As-Sakhawi rahimahullahu ta'ala alitanabahisha juu ya jambo hili kwamba wameambatanisha baadhi ya watunzi, sio baadhi ya wapokezi, baadhi ya waandishi tu waliotunga vitabu wakaongeza mwisho wa hadithi hii, wakaongeza neno wa muslima, yani talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslima, wakaongeza neno hili wakasema talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslima, na hali ya kuwa hadithi imeishia talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim.
Hili neno wa muslima anasema walaysa laha dhikrun fi shay'in min turuqihi, halina utajo wowote katika kitu chochote katika njia zake, halijatajwa mahali popote katika njia zake, labda riwaya ya huyu, labda riwaya ya huyu, labda kupitia katika sanadi hii, labda huyu mpokezi huyu katika sanadi yake kuna ziada hii. Hakuna neno wa muslima, ijapo ikiwa maana yake ni sahihi. Sasa sisi Waislamu katika upokezi wa habari na kunukuu maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haturuhusiwi kuongeza kitu, hata kama tukipenda au maana yake ni sahihi, au hata kama haibadilishi maana, au hata kama yaongeza utamu zaidi, lakini haitafaa kuongeza chochote. Takiwa tuseme kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam au kama alivyosikiwa. Kwa hiyo ziada wa muslima haipo katika hadithi. Watu wanaweza kusema sasa kila kitu chapingwa, basi hata hii tumeshaisoma madrasa zamani, akusudia miaka ya 70, kwamba zamani ilikuwa sisi watoto tukisoma madrasa ilikuwa iko wa muslima, au akusudia miaka ya 60 au miaka ya 50. Sisi tunazungumza jambo la zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye afikiria zama za mkoloni au baada ya uhuru. Hii si sawa. Kwa hiyo tanabahu, watu wabaki katika zile alfadhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu imekuja hivyo. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, tuishie hapo hapo. قد ألحق بعض المصنفين بآخر هذا الحديث ومسلمة وليس لها ذكر في شيء من طرقه وإن كان معناها صحيحا. Wamelahikisha, wameongeza, wameambatanisha baadhi ya watunzi, baadhi ya musannifin mwishoni mwa hadithi hii neno wa muslimatin, wakaongeza neno hilo na wala halina utajo neno hilo katika au utajo wowote katika njia zake, ijapo ikiwa maana yake ni sahihi. Haya ameyataja kwenye kitabu chake Takhriju Ahadithi Mushkilati al-Faqr, kitabu ametanabaisha hili, ametanabaisha jambo hili na nukuu hii ameitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika takhriji ya kitabu Takhriju Ahadithi Mushkilati al-Faqr, akaitaja kauli al-Imam As-Sakhawi rahimahullahu ta'ala. Turudi katika hadithi yetu. Hadithi hii ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuitafuta elimu ni faradhi tena mno kwa kila Muislamu. Kitabu iliyokuja hapa ni ya mubalagha, sio ya taanithi, kwa sababu talabu si muannath, ni mudhakkar. Kwa ilikuwa talabu alilm fardun ala kulli muslim mathalan, lakini imetiwa tau pale kwa ajili ya mubalagha, kama vile inavyosema hadha allamatun, ha wa huwa allama, alimun, alalimu alallamatu, alallamatu, kwamba fulani ni mwanachuoni tena mwanachuoni mno, ikikuwa allama kwa tau ile. Sigha yenyewe ni sigha ya mubalagha, alafu ikawekwa tau pale kwa ajili ya kuongeza zaidi, kufanya mubalagha katika kwamba ni mwanachuoni mno. Kwa hiyo ufaradhi wake si ufaradhi wa kawaida tu, ni ufaradhi mno uliopea, kwa maana kwamba ni muhimu muhimu na ni faradhi iliyo juu kabisa kuitafuta ilmu. Kwa nani? Ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu. Kila Muislamu ni wajibu juu yake na ni fardhi juu yake kutafuta ilmu. Al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadli al-Ulama Baada ya kuitaja hadithi hii na njia zake, kisha akasema qad ajma'a al-ulama'u anna min al-ilmi ma huwa fardun muta'ayyanun ala kulli imri'in fi khassati nafsihi. Anasema rahimahullahu ta'ala, wameafikiana maulama, yani wanawazuoni wa Kiislamu juu ya kwamba kuna katika elimu iliyo fardhi yenye kuainika, inaainika juu ya kila mtu kwenye nafsi yake, hasa imehusu kuhusu kila mtu. Kuna baadhi ya elimu ni lazima kwa kila mtu. Wanawachuoni wa Kiislamu wameafikiana juu ya hilo kwamba zipo elimu ambazo ni fardh ain, ni faradhi ya lazima iliyoainika na iliyowajibika juu ya kila mtu kwenye nafsi yake. Zipo elimu hizo. Wa minhu, na kuna katika hizo elimu ma huwa fardhun ala alkifaya, kuna ile ambayo ni fardhi ya kutoshelezana. Idha qama bihi qa'imun saqata farduhu ala ahli dhalika almawdhi'i, atakaposimama kuitekeleza elimu hiyo mwenye kusimama, basi utaondoka ule ufaradhi wake, utawaondokea ufaradhi wake watu wa mahali hapo. Wote ni wajibu juu yao kujua jambo hilo. Lakini akitokea mmoja, kuna baadhi ya elimu, akitokea mmoja akajifunza akajua, basi waambia hawa wengine, basi atosheleza huyu kwamba ajua, imetosha, au hawa wajua, basi imetosheleza. Zipo elimu ziko katika kiwango hicho. Kwa elimu ziko ambazo ni fardhi kwa kila mtu, kwa maana watu hawatoshelezani, kwamba maadamu baba yangu mimi yajua yatosha, au babu alikuwa ajua imetosha, au kaka yako anajua imetosha, au kwenye ukoo wenu kuna mtu mmoja ajua ahkamu za sala na mambo ya tauhidi imetosha. La, kuna baadhi ya elimu ni fardhi kwa kila kichwa, kila Muislamu lazima ajue, na kuna elimu ambazo yatosheleza baadhi kujua. Wakhtalafu fi talkhisi dhalika, na wakakhtalifiana katika kulifupisha hilo, haya ni ipi na ipi. Walladhi yalzamu aljamia farduhu min dhalika, na ile ambayo itawalazimu wote ufaradhi wake katika hiyo elimu, ma ni ile elimu ambayo la yasau linsana jahluhu, hakumkunjukii mtu kutokuijua. Min jumlati alfaraidh, ambayo ni katika jumla ya mambo faraidh almuftaradhati alayhi, faraidhi ambazo zimefaradhishwa juu yake, nayo ni katika elimu, katika mambo ya faradhi ambayo wewe umefaradhishwa uyafanye. Nahu shahadatu billisani, mfano elimu ya shahada, shahada kalima ya tauhid ya la ilaha illa Allah, ile ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa ulimi, kwa kutamka kwa ulimi, wal iqraru bil qalbi, na kuikiri, kuituza kwa moyo, kuikubali kwa moyo wako, bi anna Allah, kwamba Allah tabaraka wa taala wahdahu la sharika lahu, kwamba Allah yuko peke yake, hali ya kuwa peke yake, hana mshirika. Elimu hii haitoshelezi kujua mmoja kumtosheleza mwenzake. Kama katika nyumba yenu mko watu 10, basi watu wote 10 kila mmoja ajue elimu hii na kujua kwamba wala shibaha lahu, kwamba Allah hana shabihi, hana mfano, wala mithla, wala vile vile hana mfano, kwa maana moja, lam yalid wala yulad, na kujua kwamba Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na kwamba hana yeye Allah tabaraka wa taala kifano kwa yoyote. Khaliqu kulli shay'in, elimu ya kujua kwamba Allah ni mwenye kuumba kila kitu. Wa ilayhi marji'u kulli shay'in, na kwake yeye ndiyo marejeo ya kila kitu. Almuhyi almumitu, kwamba yeye ndiye mwenye kuhuisha na ndiye mwenye kufisha. Alhayyu alladhi la yamutu, Aliye hai ambaye hafi. Walladhi alayhi jamaatu ahli sunna, na lile ambalo wako juu yake kundi katika ahli sunna, annahu, kwamba yeye Allah tabaraka wa taala, lam yazal bisifatihi wa asma'ihi, haja kuwa yani mwenye kuendelea kwa majina yake na sifa zake, kwa sifa zake na majina yake, kwa hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala habadiliki. Laisa liawwaliyatihi ibtida'un, hapana kwa ule mwanzo wake kuanza, kwamba kuna siku ndio aliyoanza Allah tabaraka wa taala. Wala liakhiriyatihi inqida'un, wala hapana katika ule mwisho wake kuisha, kwa sababu yeye ndiye huwa al-awwalu, lakini awwalu bila bidaya. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye wa mwanzo, lakini wa mwanzo pasi na kuanza, hakuna siku alianza. Na yeye ndiye al-akhir, lakini al-akhir bila nihaya, hakuna ukomo katika mwisho wake. Yeye ndiye wa mwisho na hana ukomo, hakuna kuisha kwamba inafika wakati sasa hakuna kitu na wala hakuna Mungu tena, hilo jambo halipo. Kwa kujua hilo, wa huwa ala al-arshi istawa, na kujua kwamba yeye Allah tabaraka wa taala yuko juu ya arshi, kujua kwamba yeye yuko juu ya arshi, kulijua hilo ni katika ilmu ya ain, ni fardhi ya ain, ni fardhi ya kila mmoja katika Uislamu. Washahadatu bi anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu, na kujua na kushuhudia na shahada ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa khatamu anbiyaihi, na ndiyo mwisho wa mitume wake. Shahada hiyo kwamba ni haqun, ni kweli. Wa anna alba'tha ba'da almaut lilmujazat bil a'mali, na kwamba kufufuliwa baada ya kifo, baada ya mauti, kwa ajili ya kulipwa matendo. Walkhuluda fil akhirah, na kuishi milele huko akhira. Li ahli saadati, kwa watu wema, bil imani, kwa imani, wat taa, na taa, fil janna, kuishi katika pepo. Wali ahli shaqawati bil kufri wal juhudi fi sa'iri, na kuishi watu waovu na ukafiri na kukanusha, kwa sababu ya ukafiri na kukanusha, kuishi motoni. Kujua hayo haqqun, kwamba hayo ni haki. Wa anna alqur'ana kalamullahi, kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Wama fihi haqqun, na yale ambayo yako ndani yake ni haki. Min indillahi, kutoka mbele za Allah jalla wa ala. Yajibu al-imanu bijami'ihi wasti'malu muhkami, unapasa kuamini yote na kuzitumia zile aya zake muhkam. Wa anna as-salawati al-khamsa fardun, na kwamba swala tano ni faradhi. Kuyajua hayo, wayalzamuhu man alimaha ilmu ma la tatimu illa bihi min taharatiha wa sairi ahkamiha, na kutamlazimu mwenye kuyajua hayo kujua yale ambayo hayatatimia illa kwa kuyajua hayo ambayo ni katika hayo ni tahara yake na baki ya ahkamu zake. Yani kwa maana kwamba pamoja na elimu ya mtu kujua kwamba swala ni faradhi, elimu hiyo kuijua, kuwa na elimu hiyo, lakini pia ajue namna ya kuiswali, ajue yale mambo ambayo swala haitatimia ila kwa hayo. Ndio maana nasema wayalzamuhu, na ambaye atakutamlazimu yeye huyo mtu, au yalzamuhu man alimaha, kutamlazimu yule mwenye kuijua, kuyajua hayo ya faradhi, kujua nini? Ilmu ma, elimu ya yale ambayo la tatimu, hayatatimia hayo ya faradhi, illa bihi, ila kwa elimu hiyo, min taharatiha, miongoni mwa tahara zake, wasairi ahkamiha, na baki ya hukumu zake, au na hukumu zake zote. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu mukallaf kujua kwamba mimi natakiwa kuswali ni faradhi, kuna swala tano, alafu zile swala tano uwe wazijua, si wazisikia sikia, la, wazijua. Utakana ujue namna ya tahara, namna ya kuswali, sharti za swala, sharti za siha uzijue kwamba hizi ndio sharti za kusihi swala, hizi ndio sharti za kupasa swala.
Sharti siha na sharti wujub usijue, ujue arkani za sala, ujue katika wajibati za sala, pia ujue sunani zake na mubtilati za sala, venye kuharibu swala, venye kubatilisha swala, wa mufsidatuha, wayajue hayo ni wajibu. Kadhalika wa anna sawma ramadhana fardun, na kwamba saumu ya Ramadhani ni faradhi, sio ada kwamba katika ada zetu sisi Waislamu ikifika Ramadhani tufunga ada, la, ni fardhi. Ujue kwamba hii ni fardhi, hii ni lazima. Lau kama mtu anafunga Ramadhani alafu anaona kwamba si lazima, mimi nafunga tu lakini si lazima, wanawachuoni hawakusita juu ya kusema kwamba huyu ni ndio ukafiri wake, yule ambaye haoni ulazima na uwajibu wa kufunga na somo yake haimsaidii kitu. Huyu ni tofauti na yule ambaye ajua ni fardhi juu yangu kufunga lakini sifungi tu, huyu anakuwa anapata madhambi mengine. Huyu ni Muislamu lakini ameasi katika hili, kuliko yule ambaye sio wajibu, kwani lazima. Wakati Qur'an imwambia lazima, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo apinga uwajibu wa saumu mathalan. Wewe watakiwa ujue kwamba jambo hili ni fardhi juu yako na uitakidi hivyo. Alafu wayalzamuhu ilmu ma yufsidu sawma, na kutamlazimu yeye kujua yale ambayo yataiharibu saumu yake, wama la yatimu illa bihi, na yale ambayo haitatimia saumu illa kwa hayo ajue pia. Wa in kana dha mali wa qudratin ala alhajj, na akiwa yeye ni mwenye mali na ni mwenye uwezo juu ya haji, lazimahu fardan an ya'rifa ma tajibu fihi, lazimahu fardan, na akiwa ni mwenye mali na mwenye uwezo juu ya haji, kutamlazimu yeye kwa ufaradhi an ya'rifa ma tajibu fihi zakatu, kujua kile ambacho kinapasa ndani yake zaka, wa mata tajibu, na wakati gani kinapasa, wa fi kam tajib, na katika kiasi gani kinapasa. Wayalzamuhu an ya'lama bi anna alhajj alayhi fardun marratan wahidatan fi dahri, na kujua kwamba hija juu yake ni faradhi kwa mara moja katika wakati wake, umri wake, in istataa ilayhi sabila. Anaendelea al-Imam Ibn Abd al-Barr katika Jami' Bayan al-Ilm, anasema ila ashyaa yalzamuhu ma'rifatu jumaliha wala yu'dharu bijahliha, au kwenye vitu vingine ambavyo vinamlazimu yeye kujua ujumla wake na hatapewa udhuru kutovijua. Nahu tahrimi zina wariba, mfano uharamu wa zina na uharamu wa riba, ajue kwamba hili ni haramu na hii ni haramu. Wa tahrimu alkhamri, na uharamu wa tembo yani pombe, walkhinziri, na nguruwe, wa akli almaitati walanjasi kulliha, na kula mfu na kula najisi zote, walghasbi, na kunyang'anya, kwamba ajue kwamba ni haramu, warishwa ala alhukmi, na kutia rushwa katika hukumu, washahadati bizuri, na uharamu wa kutoa ushahidi wa uongo wa uzushi, wa akli amwali nnasi bilbatil, na kula mali za watu kwa batil, wa bighairi tibin min anfusihim, na pasi na kuridhika nafsi zao, illa idha kana shay'an la yutashahu fihi, isipokuwa kitakapokuwa ni katika vitu ambavyo havifanyiwi ubakhili ndani yake, watu hawakwaruzani kwa sababu hakuna shuh, kitu kidogo tu mathalan. Wala yurghabu fi mithliha, wala havipendelewi mfano wake katika mfano wake. Wa tahrimu dhulmi kullihi, na uharamu wa dhulma yote. Wa tahrimu nikahi ummahati, na kujua uharamu wa kuoa mama, wakina mama ni mama yako wewe, na kila ambaye inasadiki juu yake kuwa ni mama, yani mama yako aliyekuzaa wewe ni mama. Iliposema hurrimat alaikum ummahatukum, wa kwanza anaingia yule mama aliyekuzaa, wa pili ni mama aliyemzaa baba, yani bibi mzaa baba ni mama yule.
Watatu ni mama aliyemzaa mama, yani bibi mzaa mama, wale ni yule ni mama. Kadhalika mwingine anayefuata hapo ni bibi, yani mama yake babu aliyemzaa baba, babu yako aliyemzaa baba yako, mama yake sasa, kwa maana nyanya yake au bibi yake baba yako wewe. Hivyo hivyo wale waliowazaa waliokuzaa wewe na waliowazaa waliowazaa waliokuzaa wewe, wa in alau au wa in alau, wangeenda juu. Jaddati wal ummahat, wote leo ni ummahat. Ndio maana ikaja hurrimat alaikum ummahatukum. Huyu khalo wako huyu au mama mdogo mama mkubwa huyu haitwi, si katika ummahat, huyu anaingia wa khalatukum. Ndio maana imekuja hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum. Kwa ammatukum ni shangazi zenu, ndugu yake baba, ndugu wa kike wa baba ni shangazi huyo, haramu kumwoa. Kadhalika ndugu wa kike wa babu aliyemzaa baba, shangazi yake baba yani, taingia katika jumla ya ammat. Na khalat ni mama yako khalo au mama mdogo, mama mkubwa, ndugu wa mama wa kike, ndugu mwanamke wa mama, hiyo ni khalati yako, haifai kumuoa. Aya imeendelea hivyo, imetaja. Kadhalika ndugu wa nyanya yako wewe, bibi yako aliyemzaa baba, bibi yako mzaa baba ana ndugu zake, bibi fulani, bibi fulani, bibi fulani, nyanya yako fulani, hawa wote hawa ni katika manzili ya khalati zako. Hivyo hivyo nyanya zako kwa upande wa mama yako, yule nyanya ubibi aliyemzaa mama yako, dada zake sasa wataingia katika khalati, wale hawafai kuwaoa. Kwa hiyo kujua elimu hiyo, wal akhwat, na kuwaoa na uharamu wa kuwaoa madada, dada zako, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja, hawa ni dada zako, haramu kuwaoa. Lakini mtoto wa ammi yako, yani dada ambaye ndugu yako wa kike, mtoto wa ammi yako, baba mdogo, baba mkubwa, hata kama umuita dada Kiswahili, lakini Kiarabu haitwi yule ukht, anaitwa bintul ammi. Sasa katika kuchanganya hizi lugha Kiarabu ni kuchanganya sasa dada huyu, ukaona kwamba ikitajwa akhawatu, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum, ikitajwa akhawatu ukaona kwamba hata yule dada mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa, au dada yako mtoto wa mama mdogo mama mkubwa, hawa ni kina dada, au mtoto wa mjomba, huyu ni dada. Kiswahili hicho, Kiswahili kimekosa maneno hapo, wote waitwa dada hao. Huyu ni dada yangu. Dada yangu kivipi? Mjomba wake waanza sasa silsila, mama yake huyu na baba yangu, mama zao ndugu, kwa huyu ni dada yangu kabisa. La, kisheria Kiislamu huyu haitwi ukht. Haya, tusiende sana huko ikatupoteza katika hili ambalo tunalizungumza. Kwa ni wajibu mtu kujua haya kwamba huyu ni haramu, huyu si haramu. Wakati mwingine unaweza kuharamisha alilolihalalisha Allah, ni madhambi. Katika mambo ya madhambi makubwa kabisa ni mtu kuhalalisha aliloliharamisha Allah au kuhalalisha aliloliharamisha Allah. Allah ameharamisha, wewe walihalalisha, hili ni haramu, au hili ni halali, wewe wasema haramu, haifai. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram, imekemewa hilo, msiseme kwa yale ambayo yanaelezewa na kusifiwa na ndimi zenu kwa uongo, tukasema hili halali na hili haramu. Alhalalu ma ahallahu Allah wa rasuluhu wal haramu ma haramahu Allah wa rasuluhu. Halali ni lile alilolihalalisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na haramu ni lile aliloliharamisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwa sababu ya ujinga wa kutoyajua haya, mtu anaweza kuharamisha ndoa fulani au akahalalisha kwamba sasa huyu mbali kabisa, kumbe katika nasabu huyu ni katika watu walioharamu kwake kuwaoa. Nasallallahu alafia wassalam. Waman dhukira ma'ahunna, na waliotajwa pamoja na hao katika ile aya 23 ya suratul Nisa, ni aya 23. Naam, wale waliotajwa pale, waman dhukira ma'ahunna. Wa tahrimu qatli an-nafsi al-mu'mina bighairi haqqin, na uharamu wa kuiua nafsi iliyo mu'mina pasi na haki, nafsi ya mu'min bila haki yoyote. Wama kana mithla hadha kullihi, na lile lililokuwa mfano wa haya yote. Mimma qad nataqa alkitabu bihi, miongoni mwa yale ambayo kitabu kimeyatamka. Wa ajma'at al-ummatu alayhi, na umma umekusanyika juu yake. Kuyajua ni lazima na ni fardhi ya ain. Thumma sairu alilmi wa talabihi wattafaquhi fihi, kisha baki ya elimu sasa na kuitafuta hiyo elimu na kujifahamisha katika hiyo elimu, wa taalimi nnasi iyahu, na kuwafundisha watu elimu hiyo, wa fatwahum bihi, na kuwapa fatwa wao katika hilo, fi masalihi dinihim wa dunyahum, katika maslahi, katika mambo yenye maslahi katika dini yao na dunia yao. Fahuwa fardhun ala alkifaya. Baada ya haya tuliyotaja sasa, haya mengine yanayofuatia ni faradhi ya kutoshelezana. Sasa hebu angalia ni Waislamu wangapi ambao hayo tuliyotangulia kuyataja hawayajui na wala hawana mpango wa kuyajua, na ni mambo ya fardhi ain. Ni katika yale ambayo la yasau al-insana jahluhu, la yasau al-insana jahluhu, hakumkunjuki, hapati nafasi, hakumpatikani nafasi mtu kutokuyajua. Ujinga wake ni mudhirrun alayhi, ni dhararun alayhi, ni kwenye kudhuru. Na huwa mas'ulun inda Allah tabaraka wa taala, ataulizwa kuhusu hili, tutakwenda kuulizwa kuhusu hili, zile arkanu lislami alkhams na shahada na masala ya halali na haramu ambayo hayana budi kwa mtu kuyajua, kwa sababu ndio maisha yako ya kila siku. Wauza, wanunua, wafanya kadha, ujue kwamba hiki ninachokifanya nini hukumu yake sheria, hii halali, hii haramu. Na kuna mambo mengine au elimu nyingine ni faradhu kifaya. Fahuwa fardhun ala alkifayati yalzamu aljamia fardhuhu, ni fardhi kwa kutoshelezana, kutawalazimu wote ufaradhi wake. Sote sitatakiwa tujue faradhi sote, elimu ya mirathi mathalan, sote sisi tutakiwa tujue elimu ya hadithi mathalan, sote sisi tutakiwa tujue elimu ya usuli, sote tutakiwa tujue. Lakini sasa fa idha qama bihi qa'imun, atakaposimama kwa ajili ya hilo mwenye kusimama akalitekeleza hilo, saqata fardhuhu anil baqin, itaanguka itapomoka fardhi yake kwa waliobaki. Sasa hapa ndio inapokuja fadhila ya watu wenye elimu, kwa sababu fulani kajua katika mji wenu, ajua jambo hili, amewabebea, amewaondoshea mzigo wa madhambi kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaondoshea balaa katika mji wenu kwa sababu huyu ajua. Katika mahali mnapoishi lau kama sivyo mngepata madhambi nyote. Kila siku mwandiko madhambi tu. Kwa nini hamjui jambo hili? Kwa nini hamjui jambo hili? Kila siku mwandiko madhambi, na mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini hamkujifunza jambo hili? Lakini kwa sababu fulani kashajifunza, amewatosha, basi madhambi yameondoka kwenu na lawama imeondoka. Hapo ndipo inapokuja fadhila ya kuitafuta elimu na fadhila ya wenye ilmu. La khilafa baina alulama'i fi dhalika, hakuna makindano, hakuna khilafu baina wanawachuoni katika hilo. Wa hujjatuhum fihi qaulu Allah ta'ala, na hoja yao katika hilo ni kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka aliposema katika surati Tauba, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun, basi sikingetoka laula, kwa sababu hapa ni tahdhidh, ni hadh, kuhimiza. Lingetoka katika kila kundi kikundi miongoni mwao, kitoka miongoni mwao kikundi.
Kitoke kielekee wapi? Liyatafaqahu fi ddin, ili wakajifunze dini. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, hatimaye wawaonye jamaa zao pindi watakaporudi kwao, la'allahum yahdharun, huenda wao wakatahadhari. Faalzama an-nafira fi dhalika al-ba'd duna al-kull, Allah subhanahu wa ta'ala akalazimisha kutoka katika hilo baadhi, au kwa ajili ya hilo akawalazimisha watoke baadhi, si wote. Thumma yansarifun, kisha watarudi. Fayuallimuna ghairahum, watawafundisha wengine wasiokuwa wao. Wataifatu fi lisani al-arab, anasema al-Imam Ibn Abd al-Barr, wataifatu fi lisani al-arab, na kundi, neno taifa katika lugha ya Kiarabu, alwahidu fama fawqa, yaanzia mmoja na zaidi ya mmoja na juu yake na kuendelea. Haya yako katika Jamiu Bayani al-Ilmi wa Fadlihi, katika kitabu cha al-Imam Ibn Abd al-Barr.